Je, una siri Abdallah baina yako na Allah? Je, na sadaka ya lillah aijua yeye Allah?
Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhab Allah. Ungie.
Ujambo na karibu sana mtazamaji wa Africa TV katika Maktaba ya Afrika, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kuweza kuyatambua mambo mbalimbali ambayo yameandikwa ndani ya vitabu. Hapa sisi tunafanya kitu kimoja tu, kukupitisha katika uchambuzi wa vitabu mbalimbali. Leo tumepata nafasi ya kuwa na miongoni mwa vitabu maarufu sana ambavyo watu wengi wanavifahamu. Hiki ni kitabu ambacho kinahusiana na masuala mazima ya fedha. Tutakuwa hapa tukikichambua, tukiangalia ni vitu gani ambavyo vimeandikwa ndani ya kitabu hicho. Rich Dad Poor Dad. Matumaini yangu ya kwamba si mara ya kwanza unasikia kuhusiana na kitabu hiki ambacho kimeandikwa na Robert Kiyosaki. Tutakichambua na kuweza kuangalia ni mambo gani ambayo yameandikwa ndani ya kitabu hiki kuhusiana na masuala mazima ya fedha. Langu jina ni Ali Mfaume, karibu sana. Na leo mchambuzi wetu atakuwa ni Remij Muna ambaye yeye ni mhadhiri msaidizi kutoka Chuo cha Kumbukumbu cha Mwalimu Nyerere. Atatuambia kuhusiana na kitabu cha Rich Dad Poor Dad. Brother, karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Mambo vipi?
Mwenyezi Mungu anasaidia, tunaendelea vizuri.
Uzima upo?
Niko salama.
Rich Dad Poor Dad, moja kati ya vitabu maarufu sana na ni vitabu ambavyo linapotajwa swala zima la fedha ama masuala yote tu yanayohusiana na elimu kuhusiana na fedha, kimekuwa ni kitabu ambacho kinatajwa sana.
Mm. Ndio, ndio. Mm. Mm.
Tuambie upekee kwanza kuhusiana na kitabu hiki.
Kitabu cha Rich Dad Poor Dad niseme kwamba kimeandikwa na Robert Kiyosaki ambaye anazungumzia kwamba alikuwa na baba wawili. Baba ambayo mmoja ameelimika, amesoma, ana PhD ambayo ndo babake mzazi. Lakini pia alikuwa na baba mwingine ambaye niseme kwamba alikuwa ndo rich dad, baba yake ana Mika. Hawa baba wote walimpa ushauri kuhusiana na nini na masuala mazima ya uwekezaji. Wengine kwamba nani poor dad pamoja na kupata elimu, lakini anamwambia mtoto wake kwamba go to school, study hard, then pata nani matokeo mazuri, utapata kazi au utapata kazi bora. Lakini tunaangalia kwa huyu rich dad ambaye hajasoma, hajamaliza, aliishia kwamba darasa la saba. Yeye anamwambia mtoto wake kwamba nenda shule, soma ili baadaye uweze kununua kampuni au taasisi. Kwa hiyo tunazungumzia kwamba ni sisi vijana ambao tunahamasishwa kwamba nenda shule, soma vizuri. Ukishasoma vizuri upate kazi nzuri. Tunaangalia pia kwamba nani poor dad ambao amesoma, tunakuwa tunawaambia kwamba watoto wetu kwamba nenda shule, soma vizuri, ukishasoma vizuri utapata kazi nzuri. Kwa hiyo unakuta sasa tunasoma, tunamaliza, lakini kazi yenyewe inakuwa ni changamoto. Au akwambia andika CV nzuri utapata kazi, lakini ukienda kwa rich dad ambaye hajasoma akwambia tengeneza business plan nzuri, tengeneza financial strategy nzuri, then utafanyaje? Uta create opportunity au job. Kwa hiyo tunaangalia kabisa inaakisi maisha yetu ya Watanzania na jamii yetu kwamba tunasoma, baadaye vijana sasa tunamaliza elimu yetu, tukishamaliza vijana wako fursa hazipo, hatutengenezi fursa, tunasubiria ajira. Unakuta sasa vijana wenyewe ndo tunahitaji tuelimishwe. Msomi amesoma ana degree lakini au niseme kwamba ana shahada, lakini bado na yeye unaona anahitaji elimu ya kiukombozi ya kiuchumi, ambacho ndo kitabu kimezungumzia zaidi.
Kwa hiyo maana yake upekee wa hicho kitabu, moja ni kuwepo kwa stori mbili, ya mtu ambaye amesoma sana lakini hajafanikiwa kwa maana ya kifedha, na yule ambaye hajasoma lakini amefanikiwa kifedha, ambaye ndio Rich Dad sasa na Poor Dad.
Mm. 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 Ndio, ndio. Rich Dad, ndio, ndio.
Hem, tupitishe yaliyomo ndani kwa sababu natamani kujua hasa kipi kipo ndani ya kitabu.
Mm. Katika utangulizi kwenye hichi kitabu anazungumzia kwamba huyu Robert anazungumzia kwamba alikuwa na baba zake au na baba wawili. Kwa hiyo hawa baba kila mtu amefanikiwa katika eneo lake. Kwa hiyo huyu Rich Dad niseme kwamba ni baba ambaye hajasoma, kwa hiyo elimu yake ni ndogo, lakini amefanikiwa. Niseme kwamba amefanikiwa kama sasa hivi vijana tunasema kimaisha. Lakini tunazungumzia poor dad amesoma, amesoma ana PhD, lakini amefanikiwa katika taaluma. Lakini ukija kwenye masuala ya uwekezaji inakuwa ni changamoto, kwa hiyo hajafanikiwa.
Kwa hiyo tunazungumzia kwamba hawa watu tunaita nani, poor na middle class. Ni watu ambao kwamba sisi tunafanya kazi kwa ajili ya kupata pesa, lakini hawa watu wengine ambao tunazungumzia hawa rich, anazungumzia kwamba yeye kutafuta nini? Kutafuta asset. Kwa hiyo Robert alianza sasa kuangalia, nipate ushauri. Huyu baba wa kwanza kaniambia hivi, nenda shule, soma kwa bidii, utapata kazi. Huyu mwingine anamwambia kwamba nenda shule, soma kwa bidii, utafanyaje? Utanunua kampuni. Lakini wanakwambia kwamba usipende hela, hela inaleta nini? Hela inaleta nini? Matukio, evils. Huyo nani, huyo nani, huyo nani, poor daddy,
Hiyo ni poor dad sasa ambaye ni baba yake anamwambia usipende pesa kwa sababu pesa ni chanzo cha madhambi au mambo mabaya.
Usipende pesa, akwambia chama madhambi, usipende pesa. Lakini ukija kuzungumzia kwamba rich daddy ambaye hajasoma anakwambia ukosefu wa hela unaleta evils. Hasa
Kutokuwa na fedha ndo kunasababisha hiyo mambo mabaya.
matukio mabaya.
Ndio
Kwa hiyo tunazungumzia kwamba hata sisi wenyewe tunavyokuwa tunakuwa, anakwambia yani mtoto wewe unapenda hela wewe. Hela na nani itakupelekea tamaa, si ndio? Lakini ukija kuzungumzia huyu mwingine anakwambia ukiwa huna hela inaleta shida. Kwa hiyo hiyo katika utangulizi sasa anaanza kuangalia achague ushauri wa nani, na anasema kwamba what if kwamba angemsikiliza tu baba yake ambao ndo poor daddy, angemsikiliza yeye maana yake asingepata nani wanafanya.
baba yake mzazi. Maanake hapo yako mambo mawili ambayo mwandishi anajaribu kutuonesha ndani ya kitabu.
Ndio.
Jambo la kwanza, baba huyu ambaye ni poor daddy anajaribu kumwambia Robert ya kwamba asipende, asiwe na matamanio ya fedha kwa sababu fedha inaleta mambo mabaya.
Ndio. Usipende
Lakini huyu baba wa kufikia ambaye ndiye rich daddy, yeye anamwambia aipende fedha.
Pende fedha kwa sababu anasema kwamba money is a power. Ukiwa na hela maanake unaweza ukafanya decision making nyingi sana. Ukiwa huna hela kuna baadhi ya matukio huwezi kwenda.
Ni kweli kwamba ukipenda fedha sana itakuletea mambo mabaya.
Huwezi kwenda. Kwa mtazamo maanake ambao tunajengewa ni kwamba fedha inaweza ikakuletea mambo mabaya, lakini tunajua karibia mambo asilimia zote ukiwa na pesa unaweza ukasolve yale mambo mabaya. Kwa mfano kwamba ukiwa unaumwa au una changamoto, unaona unaambiwa usipende hela, maanake mindset ya kwako inalala, bwana, hela sio kila kitu. Ingawa kwamba utu ni muhimu, lakini sasa hivi kwa sasa hivi tunavyoenda kwamba ukiwa na hela ndo una power. Tutaenda kuangalia kuna chapter ambayo inazungumzia kwamba wale watu ambao wana makampuni au mataasisi, si ndio? Wale wenyewe wanatumia zile taasisi kufanyaje? Kulinda mali zao. Yaani unaweza nikakutolea mfano kwamba tuna labda kwa Tanzania tuna wabunge wengi. Unaona kabisa anagombea ubunge, ni tajiri. Unafikiri ana shida na ubunge? Hana shida na ubunge, ila anacholinda analinda aseti zake. Kwa hiyo sisi tunatengenezewa kwamba hela ni kitu kibaya, lakini wenzetu zile wanatumia nani taasisi au corporation zao, kampuni zao kulinda aseti zetu. Lakini unaweza kumzungumzia kwamba sisi watu ambao kwenye hichi kitabu amezungumzia kwamba wale watu ambao ni poor and the middle class ya watu ni kwamba ndo wanalipa kodi nyingi. Yaani ukinunua pipi kodi, ukinunua maji kodi, yani wewe mwenyewe hujui kwamba hata mwenyewe kodi zenyewe, yani kila kodi inakugusa wewe.
Maanake sisi watu wa hali ya chini maskini ndio wanayelipa kodi zaidi kuliko matajiri.
Ndio. Ndio kwa mujibu wa hichi kitabu sasa tutaenda kuangalia katika mazingira halisia, je, ni hivyo? Kwa hiyo nafikiri kwenye utangulizi amezungumzia kwamba achukue ushauri gani. Lakini tukija tu nani tukaangalia hapa, tunaenda kuangalia kwenye chapter 1. Chapter 1 amezungumzia kwamba rich don't work for money. Hawa Robert niseme kwamba alivyofikisha miaka 9 alimfuata baba yake ambao ndo poor dad, akamuuliza, baba, tunawezaje kuwa tajiri? Baba yake akamwambia kwamba mimi sina huo ushauri, kamuulize baba yake na nani, na Mika. Ndo sijui Mike sijui Mika, ambayo baba yake yule ndo rich dad sasa. Sasa rich dad walivyoenda wakamwambia, bwana, sisi tunahitaji tuwe nini? Tuwe matajiri. Tuwe matajiri, kwa hiyo tunafikiaje hilo? Akamwambia sawa, nimewasikiliza, nitalifanyia kazi. Kwa hiyo huyu nani Robert jioni jioni alikuwa kwamba amekaa akaona kwamba kuna watoto wanaenda na wazazi wao bichi kwenda kufurahia. Kwa akamwambia rafiki yake yule ambao ndo Mike, bwana, umeona wale watoto wameenda, sisi hatujaalikwa kwa sababu ni poor kids.
Kwa hiyo kama hatujaalikwa tunafanyaje? Wakatengeneza nini? Partnership. Sawa, katika kutengeneza ile partnership wakawa bwana wakaja na idea wakasema bwana, kwenye yale mabaki ya miswaki wakaanza kukusanya. Walivyokusanya wakapata idea kwamba bwana, hii tunaweza tukatengeneza nini, pesa bandia ambayo wanaita sijui madini ya nini, nickels. Sawa. Kwa hiyo walivyoanza kutengeneza, mama yake pamoja na mzazi wakamwambia bwana, unajua hichi mnachofanya ni kinyume cha nini? Kinyume cha sheria. Kwa hiyo hichi kitu ni hakija, yani ni kosa kisheria. Lakini tunachojifunza pale kwamba kuna creativity, walianza kutengeneza nini? Nini? Ubunifu. Kwa hiyo hata sisi wenyewe kwamba ukisoma kwenye hichi kitabu tunaona kwamba watakiwa tuanze ubunifu mapema. Lakini sio kila wazo ambalo unatamani uifanye lazima uangalie mila na desturi. Lakini walitengeneza partnership mapema.
Manake kuna kitu umekizungumza hapo kuhusiana na kwamba ukitaka kufanya ubunifu sio lazima ufate mila na desturi.
Ndio.
Ni kama inataka kufanana na kutoka nje ya box, manake sio lazima ufanye kama ambavyo watu wamekuwa wakifanya mara zote.
Ndio.
Unaweza ukafanya zaidi ya hapo ama tofauti na watu ambao wamekuwa wakifanya.
Ya, unaweza ukafanya tofauti na wenzako ambao wanafanya. Sasa hivi tunaangalia labda kuna vibanda vya pesa, tuseme mobile transaction vingi, unakuta mtu anafungua mwenzake na anafungua, lakini mwingine unakuta amefungua pale anaofa juice kidogo, yani anafanya miamala yake, lakini pale watu wakienda na wanapata juice. Kwa hiyo tunasema kwamba walivyotengeneza ile partnership, wale pamoja Mika pamoja na rafiki yake, lakini wakaenda kwa yule rich dad akawa anawaambia bwana, nyie mnataka nani mpate mafunzo, sasa mimi nitawapa kazi. Walifanya kazi, walikuwa wanalipwa senti 30. Senti 30 ni wakaanza kulalamika ni mshahara mdogo. Sasa katika mshahara mdogo akawa nani rich dad anamwambia kwamba learn nani kwamba jifunze. Sawa, yani upo unalipwa kidogo, utakiwa ujifunze. Yani wewe upo kwenye taasisi au kampuni, upo pale, unatakiwa ujiongeze. Wewe unafanya kazi ya kusaidia fundi, utakiwa ujiongeze miaka 10 yote, maanake haujajifunza kitu chochote.
Miaka 10 yote wewe bado unasaidia fundi tu, haujaweza kuwa fundi mwenyewe.
Saidia fundi, hujaweza kuwa fundi. Kwa hiyo tunazungumzia kwamba walivyoanza kulalamika ndo akawa anawaambia bwana, kama mnataka muwe nani na hasira zaidi za kimaendeleo, lazima mjifunze kitu kama nani hicho.
Hiyo ambapo unaelezea ilikuwa ni chapter ya kwanza.
Chapter ya kwanza.
Kitabu kizima kina chapter ngapi?
Kitabu kizima kina chapter 9.
Kina chapter 9. Na hiyo ni chapter ya kwanza peke yake.
Chapter 10. Chapter ya kwanza.
Sawa, twende haraka ili tupate utamu wa kitabu chote.
Labda niende kwa haraka haraka. Chapter ya pili inazungumzia why nani the teach financial literacy. Hapa ndo tunazungumzia masuala ya asset na liability.
Moja kati ya concept maarufu sana kutoka kwenye hicho kitabu, asset na liability.
Asset na liability, kwamba tunazungumzia asset. Mimi sio mtaalamu sana wa kiuchumi, lakini nitaelezea tu nilichoelewa kwamba asset ni kile ambacho kinakuingizia kitu. Sasa asset inaweza kawa ni current asset. Current asset tunazungumzia kwamba ni asset ambayo unaweza ukaiconvert ndani ya muda mchache. Pia tunazungumzia kuna fixed asset, si ndio? Tunazungumzia kwamba ni zile asset mfano lands au nyumba nani zinazozikaa kwa convert ikachukua muda mrefu, lakini pia kuna tangible, intangible asset, mfano trademark. Unaweza kukuta wewe una kampuni, labda tuchukulie labda Bakhresa, si ndio? Bakhresa ile ni kampuni. Kwa mtu mwingine anaweza kaja na product afu akatumia jina la Bakhresa katika kufanya nini, uzalishaji. Lakini pia amezungumzia kwamba liability. Liability kwamba kile ambacho kina unatoa mfukoni. Kwa hiyo kwenye hichi kitabu anazungumzia kwamba sisi watu wengi ambao niseme kwamba watu poor, si ndio, ambao ndio huyu poor nani, poor dads, wana spend hela nyingi kwenye liability, kununua vitu, tunanunua magari, tunanunua manyumba, hatufikiri kuwekeza katika labda viwanja, hatufikiri kuwekeza labda kwenye biashara. Kwa hiyo kwenye hii chapter inatufundisha sasa masuala ya financial nini literacy, kwamba tuweze kupata elimu ni kitu gani ambacho kinaingiza pesa mfukoni na kitu gani kinachotoa pesa mfukoni. Kwa hiyo tukishajua hivyo, kama sasa hivi tunazungumzia kama vijana, na kwambia bwana 5,000 sio kitu, haina haja ya kuwekeza. Kwa hiyo kwenye hii chapter inazungumzia why teach finance nini literacy.
Maana yake hiyo sasa ni muhimu mwanafunzi aweze kujifunza ama kijana aweze kujifunza toka akiwa mdogo, aweze kujifunza elimu ya fedha.
Na bahati Na bahati mbaya hii elimu ya fedha hatuipati tukiwa shuleni. Ukishatoka huko shuleni ndo anakwambia kitani bwana, ndo kuna elimu ya fedha. Kwa hiyo ni ina kitabu kwamba nilicho kuwa nataka kuambia vijana wenzangu kwamba tuzungumzie pia kufanya financial literacy, tuwe na elimu ya nini, ya kutunza akiba. Nilikuwa nazungumzia kwamba kuna mtoto mdogo ukimpa 500 anakula yote, afikiri kuwekeza, maana yake hajafundishwa tangia alivyozaliwa kwamba tunza akiba yako.
Yeah, na hiyo ilikuwa ni chapter ya pili ambayo inaelezea kuhusiana na asset na liability, kuhusiana na uwekezaji.
Hiyo ni chapter ya
Kwa maana ya asset kile ambacho kinaweka pesa mfukoni, liability kile ambacho kinatoa pesa mfukoni, kwa mujibu wa Robert Kiyosaki katika kitabu chake.
Ndiyo. Ndiyo. Nafikiri hapo umenielewa vizuri asset na labda niende kwenye chapter ya tatu ambayo chapter ya tatu inazungumzia kwamba mind your own business.
Vizuri sana.
Anasema kwamba keep your daytime job but study buying real estate and not liability or personal effects. Anasema kwamba nani, ukishakuwa na kazi au sehemu umeajiriwa au unafanya kazi, hebu fikiria kuwekeza kidogo, kuwekeza kidogo kidogo. Tunasema kwamba kwenye jamii yetu tunayo hiyo mifano. Mtu akishapata tu kazi labda ya kudumu, hafikiri kufanya kitu kingine. Anaona mimi nishapata kazi, haina haja nini. Lakini kwenye hichi kitabu anasisitiza kwamba hebu jaribu kutengeneza biashara zako ndogo ndogo ambazo zitakuwa zinakuingizia nini faida kuliko kutegemea nini mshahara. Amesema kwamba avoid nini overseeing nini nani biggest nini trap, yani kuingia kwenye mtego wa mshahara. Yani wewe mwisho wa mwezi ndo unakuwa tajiri, baada hapo katikati unakuwa maskini. Kwa hiyo sasa inatakiwa kwamba tufikirie kuwekeza kufanya katika biashara ndogo ndogo. Ndo akamwambia keep your daytime but study buying real nini asset not liability or personal effects.
Kwa maana yake uanze kuwekeza taratibu na kutengeneza kipato ambacho kitakuwa sio kile ambacho unakisubiri mwisho wa mwezi.
Mwisho wa mwezi. Kwa hiyo yani kwamba ukishasubiri bwana mwisho wa mwezi ukishafika wewe tayari mshahara hauna. Hayo ndo unaingia kwenye, tunasema kwamba kwenye hichi kitabu anasema poor nani, poor man, na useme kwamba poor na middle class watu ni wana madeni. Yani hao ndo tunaingia kwenye wale watu ambao tunaambiwa kwamba kausha damu nyingi.
Maanake hapa katikati ya mwezi kabla hujafika wakati wa mshahara, madeni yanakuwa mengi sana ili kuweza kukidhi mahitaji yake. Haya, tuambie zaidi, kasema nini Bwana Robert Kiyosaki? Kitabu nadhani ni kizuri na mambo ambayo anayazungumza nadhani yana make sense kwa sababu yapo hata katika jamii zetu.
Ndio.
Tumekuwa tukiyaona na kuyashuhudia hasa kwa waajiriwa ambao wameajiriwa sehemu mbalimbali za kazi. Zimekuwa zikitembea hata vibonzo mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii. Tumekuwa tukiiona na kuishuhudia. Unakuta tarehe 17 kwa mfano, mtu anatengeneza kibonzo pale kinaonyesha kalenda na kinaonyesha leo ni tarehe 17 na tayari mwajiriwa hana hata shilingi 10, na kuna tarehe nyingi ambazo zimebaki mpaka kufikia ule mwisho wa mwezi.
Hicho ndo kilichozungumziwa kwenye hii chapter kwamba wewe ni mwajiriwa au unafanya kazi kwenye kampuni au taasisi. Kwa hiyo lazima ufikirie kuwekeza kidogo kidogo, kwa sababu nasema kwamba pesa haijawahi kumtosha mtu wala mshahara haujawahi kumtosha mtu. Kwa hiyo kwamba ninachosisitiza ni kwamba hebu kwamba ukishaingia labda kwenye taasisi au kwenye kampuni unafanya kazi, tujaribu kufanyaje, kufanya biashara vyetu vidogo vidogo vitusaidie kukidhi mahitaji mengine ya nyumbani, kwa sababu sisi familia zetu za Kiafrika kwamba ni kubwa. Kwa hiyo lazima na wenyewe na sisi tufikirie tutengeneze business wenyewe. Hii inaenda hata kama mtu hajaajiriwa, ni muhimu kuwa na kabiashara chako kidogo kidogo ambacho kitakuwa kinakuingizia chochote.
Na huo ndio tofauti kati ya Rich Dad na Poor Dad. Maana yake Rich Dad yeye hakuwa anategemea mshahara, lakini baba yake Robert ambaye ni Poor Dad alikuwa akitegemea mshahara.
Anategemea mshahara. Kwa hiyo huyu mwingine anafanya biashara zake vizuri, ukienda nani Kariakoo wenye frame hawategemei mshahara. Kwa hiyo wanafanya biashara zao vizuri, lakini wewe unasubiri ikishafika tu mwisho wa mwezi ndio unapeleka mshahara Kariakoo, sasa kanunue vitu.
Tugusie chapter ya mwisho ambayo unaiona ni tamu na ina kitu kizuri ambacho kitatunufaisha sisi tulio humu ndani na mtazamaji ambaye anatufuatilia hivi sasa.
Chapter ya mwisho ambayo mimi naweza nikaigusia sasa ni chapter ya 7. Tunasema kwamba overcoming nini obstacle. Tunasema kwamba watu wengi waga tunaogopa kukabiliana, tunaogopa nini kukabiliana na fear, yani tunaogopa kuanzisha kitu.
Unaweza kumwambia mtu changamoto, yani kwamba unaweza tukachukulia mfano kwamba mtu anakwambia bwana, mimi nataka nianze biashara.
Unaogopa kukabiliana na changamoto.
Biashara gani? Ila shida mtaji. Unaweza kumwambia shika 500,000 hii hapa. Kwa hiyo ukimwambia shika 500,000 anakwambia bwana, bado sijafanya research, yani nashindwa. Kwa hiyo sisi wenyewe tunashindwa kuanza. Kwa hiyo tunakabiliwa na nini? Na uoga. Sawa, lakini pia tuna bad nini? Habit. Unajua sisi wa Tanzania bahati nzuri kwamba wateja ndo waga, ukinunua kitu unamwambia mtu asante. Kwa hiyo yule ambaye anauza anaweza kasahau, yani namna ambayo anakukaribisha au anavyokutengenezea mazingira pia ni changamoto. Kwa hiyo labda kitu cha kusisitiza hapa ni kwamba namna gani tunaweza tukaavoid nini hizi nini obstacle, yani tusiogope kuface nini riski. Kwa sababu ukishaogopa hauwezi ukaanza nini, ukaanza chochote. Kwa wale watu ambao labda wanazungumzia labda, maanake hapa tuongeze pia kitu kingine cha knowledge. Knowledge kwa sasa katika finance, maanake knowledge pia nani ni sehemu pana. Tunazungumzia tacit knowledge, uwezo uliozaliwa nao binafsi, explicit knowledge tusome, maanake ni wavivu kusoma. Tunazungumzia indigenous knowledge, yale maarifa ambayo yapo kwenye jamii zetu locally, na exogenous, yale ambayo tunaangalia movie, tunaangalia. Kwa hiyo baada ya kukaa unaangalia movie masaa 4, jaribu pia kutafuta kitu cha kujifunza.
Kama hivyo kutafuta kitu cha kujifunza, na miongoni mwa vitu ambavyo sisi tumekuletea ni pamoja na kipindi hiki Maktaba ya Afrika, kipindi ambacho kinakupa nafasi wewe kuweza kujifunza, kwa sababu unapata nafasi ya kufahamu mambo mbalimbali ambayo yamewekwa katika maandishi. Na leo tulikuwa na kitabu cha Rich Dad Poor Dad. Remiji, nimalize upande wako kabla sijahamia kwenye wageni ambao tuko nao hapa kuhusiana na Rich Dad Poor Dad. Kwa namna ambavyo umekisoma kitabu na namna ambavyo umekielewa, unadhani ni kweli ya kwamba kusoma sana kunamfanya mtu anakuwa masikini?
Hapana, sio kweli, kwa sababu niseme kwamba mimi pamoja na kukisoma hichi kitabu, vitu vikuu ambao nimevichukua ni hasa viwili
Katika vyote hivyo Remiji ambavyo umeweka, ndio.
katika vyote nikikisoma.
Kwa nini viwili, alafu utatuambia pia ni vipi?
Kwa nini viwili? Kwa sababu niliona kabisa nikishakisoma naona vitu ni viwili, ni cha kwanza mindset.
Mindset.
Mindset, afu cha pili ambacho nazungumzia hasa ni poverty, au niseme kwamba kwa ujumla umaskini.
Maskini.
Mindset tuna kwamba sisi, yani mtu akitaka kufanya kitu, mindset zipo za aina nyingi. Kuna fixed mindset, hawa ni watu ambao hawako tayari kupokea chochote.
Hauko tayari kubadilika.
Hawapo tayari kubadilika.
Stagnant.
Yani hawako tayari. Kuna growth mindset, ni wale watu ambao wana shauku ya kujifunza. Kwa hiyo unaweza ukaona labda leo mtu ameona kuna tangazo la fursa, mtu ambaye ana fixed mindset hatataka afuatilie la nini. Mtu ambaye ana growth mindset either ya biashara au ni atafuatilia. Lakini pia kuna watu ambao tuna positive, watu ambao wana positive mindset. Kwa umaskini muda mwingine naonaga kwamba hakuna umaskini mbaya sana kama umaskini wa fikra.
Fikra.
Kwa sababu fikra yani ukishakuwa mimi kitu fulani siwezi, wale sasa watu ambao wana negative mindset, anambia mimi hesabu siwezi, mimi nimezaliwa hivyo. Au lakini pia kuna watu ambao wana scarcity mindset, anakwambia nataka kuanza scarcity mindset, nazungumzia kwamba wale watu ambao wanaona rasilimali ni chache, nataka nianze kufanya biashara, ila anaona siwezi kuanza kuuza nani, hela yenyewe, mtaji wenyewe mdogo. Kwa hiyo unakuta tunachelewa. Kwa hiyo nilichojifunza kwamba mindset maana yake muda mwingine kwamba huyu poor dad alikuwa anaona kwamba kusoma, nikishasoma nini na nini nitafanikiwa.
Inatosha peke yake.
Kwa hiyo wanatuambia nendeni shule, someni kwa bidii, utapata nini na nini, utakuwa doctor, utakuwa nini. Lakini baada ya hapo hawatuambii financial literacy, kwamba baada ya hapo takiwa uwekeze, baada ya hapo takiwa ufanye nini na nini. Kwa hiyo lakini huyu mwingine hajasoma. Hawa ambao hawajasoma wanatuajiri sisi ambao tumefanyaje? Tumesoma. Maana mindset hapo kwamba ni tofauti.
Kwa hiyo Remiji, umekusanya vitu vyote ambavyo umesoma kutoka kwenye kitabu hicho na umepata vitu viwili ambavyo ni mindset.
Mi naona ni vitu viwili vikuu pamoja na mafunzo mengine.
Asante, nitarudi kwako baadaye Remiji kwa ajili ya kutamatisha, lakini kwa sasa tunakwenda kupata mapumziko mafupi sana, kisha tutarejea, na tukirejea hapa tutapokea michango kutoka kwa wadau ambao tuko nao hapa, na wote kwa pamoja, baada ya kukisikia kitabu cha Rich Dad Poor Dad, Baba Masikini na Baba Tajiri, baba masikini ambaye aliamini katika elimu peke yake na baba tajiri ambaye yeye aliamini katika kuwekeza, kupata vitu ambavyo vinaweza kutengeneza cash flow iliyokuwa nzuri na akawa masikini. Tukapate break fupi kisha tutarejea.
Je, una siri Abdallah baina yako na Allah? Je, na sadaka ya lillah aijua yeye Allah?
Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhabu Allah. Ungie.
Naam, karibu sana mtazamaji. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani hivi sasa ni Maktaba ya Afrika na tunapata nafasi ya kuweza kuchambua vitabu mbalimbali. Leo hii tumepata bahati ya kuwa na kitabu cha Rich Dad Poor Dad ambaye tuko naye Remiji hapa akituongoza katika uchambuzi. Yako mengi ambayo tumeyaona na hivi sasa ni wakati wa kusikia, kupata michango kutoka kwa wadau wetu ambao tuko nao humu ndani, na wote kwa pamoja tumepata nafasi ya kusikiliza kitabu. Naomba nianze kutoa nafasi na karibu sana brother Isa, utuambie mchango wako na kile ambacho umekiona kwenye kitabu cha Rich Dad Poor Dad.
Nafikiri mchango wa kwanza utabase zaidi kwenye values. Kwa mfano baba yake alikuwa anamwambia kwa msemo rahisi, work to learn not to earn, si ndio? Fanya kazi ili ujifunze, sio ili uingize. Na kila kitu, kila mtu anasukumwa kufanya jambo kutokana na values ambazo yeye amejiwekea. Nilikuwa namwambia mtu, kuna mwingine value yake yeye anafanya kazi chuo kikuu, hata kama chuo kikuu hakina mshahara, mshahara unasumbua, lakini anapata space ya kutengeneza vijana. Kwa value yake yeye kuimpact watu kupitia kwa vijana, wala sio fedha. Kuna mwingine anafanya kazi chuo kikuu au institution nyingine kwa sababu ili apate fedha. Kwa hiyo value ni kitu cha msingi sana ambacho mimi nimejifunza. Inawezekana yule baba yake yule ambaye ni msomi ambaye hana pesa alikuwa na value zaidi kuleta athari kwenye jamii yake au eneo lake. Kwa hiyo ni kitu cha msingi zaidi kukizingatia, kwa sababu muda mwingine inawezekana value yako ikawa pesa, wewe kila kitu pesa, kila kitu pesa, kila kitu pesa. Of course kila kitu pesa kutegemea na kazi uliofanya, lakini ikisha kuwa maana yake muda mwingine unaweza ukaenda mpaka sehemu za kujidhalilisha. Na tunawajua watu huko duniani huko tunawaona na sehemu mbalimbali. Ukiona hivi, huyu mbona anajidhalilisha? Kwa sababu tu anapata pesa. Kwa hiyo hajali nyinyi mtasema nini, which is kwake, kwa sababu kaeka hiyo ni value, hata kama nikijidhalilisha ila nitapata pesa.
Manake hatutakiwi kuweka pesa kama kipaumbele kwetu kwenye kila kitu.
Siwezi kusema tutakiwa pesa kama kipaumbele, lakini sisi tunachosema fanya kazi kwanza. Matokeo, unajua pesa ni outcome, matokeo yatakuja. Umefanya vizuri, matokeo ni motivation, incentives ambazo pesa ni part unaweza ukapata. Kwa hiyo kila mtu ana value zake humu tulivyokutana humu, kila mtu ana value zake. Kuna mwingine anaweza kufanya value hata kama akidhalilika, kwa sababu yeye kaipa value pesa. Ameenda pale kwa sababu ya pesa, kwa hiyo mimi niko tayari kufanya chochote. Na tunajua wengine wamekiuka mpaka misingi ya tamaduni mbalimbali, wanafanya mambo machafu na maovu kwa sababu tu ya pesa. Kwa hiyo hiko ni kitu cha msingi zaidi kwako nilitaka nichangie. Lakini kingine kwenye hiki kitabu kumezungumza tu general concept tu, lakini hakina strategies, mambo ya budgeting na mambo ya skills, which is mwingine anaweza akasoma kikamvuruga. Kwa hiyo tufahamu kwamba iko tumesoma justify views za mwandishi kwa kuwapa nafasi baba msomi lakini sio tajiri, na asiyekuwa msomi lakini tajiri.
Lakini haina uhalisia kwa sababu wapo wasomi ambao wamefanikiwa pia.
Yeah, ni kweli, ni kweli. Na sisi tunaambia bwana soma, hata familia zetu za Kiafrika na Kitanzania, soma, ukisoma utafanya kazi, utakuwa tajiri. So lengo letu la kusoma nafikiri lisiwe kuaim utajiri.
Yeah.
Lengo letu la kusoma ni kupata maarifa ambayo ukiyatumia pengine yataleta mafanikio ya kitajiri.
Asante sana brother Isa.
So kwenye mchango wa mwisho, kwa sababu hayo maarifa yakaleta athari, athari maana yake tutatengeneza kitu kimoja kinaitwa social insurance. Sawa eh? Umesoma, unakutana na watu kwenye vijio, watu wanajua, kumbe huyu Remiji amesoma hapa, na huyu kuna sehemu tunaweza tukaenda kumweka. Alafu akawekwa hiyo sehemu na matajiri akawaletea pesa nyingi na yeye akapata nyingi. Kwa hiyo mimi mchango wangu ulikuwa huo. Asante.
Asante sana brother.
Unaweza ukapasi maiki hapo kwa brother kama utakuwa na mchango au kama utakuwa na swali pia, karibu.
Okay. Kwa majina anaitwa Abdulatif Pume, ni mhitimu wa chuo cha Al-Maktoum kozi ya IT. Mimi nilikuwa na mchango lakini pia maoni na swali umo ime include.
Karibu.
Okay. Nikianza na concept. Concept hii tumeanza toka hata shule za msingi kwamba wanasema education is better than money kwenye debates. Na mostly watu walikuwa wana base sana kwenye education na baadhi ya money, na concept wanazozitoa zinakuwa zina base sana katika reality kwenye jamii zetu. Sasa ndugu mwandishi hapo aligusia concept ya mindset ya rich dad and poor dad. Kwa maana tumeona tofauti kubwa ni mindset zao. Sasa wewe kama mzungumzaji umesema concept kubwa ulizojifunza ni mbili. Sasa mimi swali langu ilikuwa unamshauri vipi kijana wa Kitanzania ambaye ana wish kuanza strategy za kuwa mtu fulani, yani namaanisha kwamba unamwaminishia vipi Mtanzania kwamba kuwa na financial freedom ni kufanya kazi ni kusoma kwa bidii au kutafuta means za kufanikiwa moja kwa moja? Na je, kwenye hayo hayo mafanikio unamwaminishia kwamba wealth inakuja kwa kufanya kazi kwa bidii au kuna other alternative means ambazo anaweza akazifanya ili mradi kuweza kuyafikia malengo yake?
Asante sana kwa swali lako ambalo linahusiana na financial freedom, uhuru wa kifedha. Sawa, tutakuja kulijibia hilo wakati tunatamatisha na Remiji. Karibu brother.
Asante sana. Kwa majina naitwa Abubakar Ayubu Waziri, ni mfanyakazi wa Ihsani Islamic Secondary School iko Kigamboni. Kutokana na mwasilishaji wa mada wa hicho kitabu alichokiwasilisha hapo, kuna kitu nimejifunza. Kuna pointi ilizungumza kwamba watu wawe tayari katika masuala ya changamoto, kuzikabili changamoto. Mfano mzuri, anasema kwamba wafanyabiashara au wawekezaji wakati mwingine wanakuwa wana ugumu katika kuliendea jambo. Mfano mzuri, tuna mtaani tunafanya kazi mbalimbali, hao wanaitwa wajasiriamali wadogo wadogo ambao nao ni wadogo wanataka kuja kukua, mwisho wa siku kuwa wakubwa zaidi, kuwa na hata makampuni. Lakini kuna ambao wanataka kufanyaje nao kuingia kwenye ujasiriamali na wao kukua, kuwa na kuingia katika level ya udogo na hadi juu. Sasa unakuta wewe mjasiriamali ndo anaanza biashara yake, labda ana experience ya miaka miwili au mwaka mmoja, miezi 6, na yeye ndio anataka kuja kuanza. Kwa hiyo pengine unaweza ukamapproach yule ukamwambia, bana, nataka nifanye biashara, nifanyeje? Unahisi ipi? Au mwingine anakufuata akwambia, baba, mimi ndio tayari nafanya biashara fulani, anakuambia hivi, nataka nifanye biashara lakini sitaki hasara. Biashara gani ambayo haina hasara? Sasa unajaribu kujiuliza kwamba huyo mtu kwa nini auliza kwamba anataka biashara ambayo haina hasara, maana tayari hayupo tayari kupambana na vikwazo.
Haina hasara.
Kwa hiyo mwandishi anajaribu kuona kwamba namna gani sisi tunatakiwa tuwe tayari kuendea jambo kupambana na vikwazo hivyo.
Tuwe tayari kupambana na vikwazo.
Sisi huwa wengine ambao tunafanya biashara mbalimbali za uwekezaji na vitu vingine huwa tunasema no risk no success. Kama haujakuwa tayari kutake risk, kwa kweli hauwezi kufanikiwa. Huo ni jambo la wazi kabisa na linaonekana. Lakini pia miongoni mwa vitu ambavyo pia mwa mtu wa mwanzo ambao atasoma hicho kitabu akikaa anaweza pengine pia akavugika, kwa sababu kitabu hakijazungumzia kama mtu anataka kuendea biashara aende vipi, labda maeneo gani ambayo anatakiwa awekeze zaidi akiwa anaanza, kitu gani azingatie.
Afanye vipi? Ndio.
Kwa hiyo pia tunapaswa kutafuta kitabu chengine ambacho labda kitaelezea hivyo vitu au kupata maarifa mengine ya mtambuka ambao sasa maana hiyo ni entrepreneurship. Sasa uende ukasome kwamba namna gani naweza kuanza biashara yangu, pengine hata nikiwa na mtaji mdogo na nika success na wao nika succeed na nikawa nipo katika position nzuri. Huo ndo katika mchango wangu. Asante sana.
Shukrani sana brother Bakari. Nadhani tulikuwa tuna mkono wa mwisho hapa. Tumpe nafasi pia brother tusikie kutoka kwake. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Muhsin Balianga, mwanafunzi wa chuo cha kumbukumbu ya Nyerere, campus ya Kivukoni. Mimi nataka tu kukazia kitu kimoja hapa kwamba rich dad and poor dad yote kwenye mazingira yetu yapo na yanatokea. Sasa nitakuwa labda na mitazamo miwili tofauti kwamba huyu poor dad alikuwa anamhamasisha mwanaye asome ili apate kazi, lakini huyu rich alikuwa anamhamasisha asome ili aanzishe kampuni au Au kutokusoma ni kusababisha hivyo. Sasa kwa familia zetu za Kiafrika, especially za Kitanzania, ni kwamba tuna tajiri ni kwamba mpaka anamhamasisha mwanae kusoma kuanzisha kampuni ni kwamba ana uwezo wa kifedha. Lakini huyu maskini anamwambia mwanae asome kwanza apate kazi. Kuanzisha kampuni ni jambo lingine. Sasa nadhani kitabu hiki ni naweza ni mahususi kwa jamii pia, kwa sababu imegusa kila engo, kwamba tajiri anahamasisha hiki kutokana na uwezo wa kifedha, lakini maskini anahamasisha mtoto wake asome ili apate kazi. Sasa nahisi hicho ndio kipaumbele cha kwanza. Asante.
Shukrani sana, asanteni sana brothers kwa michango yenu, lakini pia kwa maswali ambayo yameulizwa. Ni michango muhimu na imeonyesha kwamba tulikuwa hadhiri wakati tunasikiliza uchambuzi ambao uliongozwa na brother Remiji. Remiji, kuna swali ambalo limeulizwa, nadhani tungeanza na hilo kuhusiana na ushauri ambao unaweza kuutoa, ni njia zipi nzuri ama bora ambazo zinaweza kutumika kutengeneza financial freedom? Je, mtu afanye kazi kwa bidii au mtu asome sana shuleni ili aweze kutengeneza financial freedom? Unamshauri nini, ama kulingana na kitabu ambavyo kimeeleza, kivipi tunaweza tukatengeneza uhuru wa kifedha?
Kwanza nashukuru sana na namshukuru mchangiaji pia kwa swali zuri, maanake nimetoka kuzungumzia hasa hasa mindset, na nikazungumzia mindset. Kuna fixed mindset inasema kwamba ni mtazamo, yani ni wale watu ambao ni ngumu kuwabadilisha. Kuna growth mindset, kuna positive mindset na negative pamoja na scarcity mindset. Nilichozungumzia ni kwamba ni kweli, sio kwamba wale wote ambao hawajasoma ni matajiri, na sio kwamba wale wote ambao wamesoma sio matajiri.
Wapo ambao hawajasoma tunawajua na hawajatajirika.
Na kwenye hichi kitabu kuna chapter, nafikiri chapter ya 8 nasema kwamba getting start, kwamba choose to be rich, yani wewe mwenyewe kwenye mindset, yani ukiamini kwamba kitu fulani siwezi, hauwezi. Tunaambiwa kwamba imani, yani kuamini wewe mwenyewe. Ndio maana hapa tunaamini, unasema kwamba mwezi wa 12 kwa sisi wakulima kuna unasema mwezi wa 12 mvua itakuja na itakuja kweli.
Mvua itakuja.
Kwa hiyo kwamba wewe mwenyewe kwenye mindset yako kwamba mimi naweza hicho kitu. Pamoja kwamba okay, kama ukisema mimi naweza nitafaulu, na ni kweli utafaulu. Ukisema mimi sitafaulu, siwezi, na kweli waga niko hivyo. Kwa hiyo mindset kwamba tunasema kwamba wewe mwenyewe uchague kwamba ku be rich, kwamba nasoma ndio. Kwa sababu tuna changamoto ya kupata kazi, hata mwenyewe hiyo changamoto inatupata wote. Kwa hiyo lakini nje hapo una side hustle tunaita hivyo, kwamba upande ambapo wewe mwenyewe kuna kitu unakifanya. Ndio tunamaliza chuo. Baada ya kumaliza chuo unaanzisha hata kibiashara chako kidogo. Usiseme mimi siwezi, kwamba kile ambacho unajitengenezea kwenye mindset yako kwamba mimi siwezi hichi kitu, ndo hicho kitu kinakuwa. Ndio maana kwamba sisi mwenyewe mindset yetu tangia tunazaliwa au tunasoma tunaambiwa kwamba soma kwa bidii utakuwa doctor. Kwa hiyo hatupewi kwamba as a side kwamba unaweza ukasoma kwa bidii ukaanzisha kitu chako, kwa sababu pia kuna watu ambao wamesoma wana kampuni zao au wana taasisi zao, na kuna watu wanaanzisha biashara zao vizuri wamesoma, na kuna watu pia hawajasoma. Kwa hiyo ninachotaka kusema kwamba ni sisi wenyewe kujiaminisha kwamba mimi naweza, kwamba mimi mwenyewe najitamkia. Kabla hujaanza kumwambia mwenzako, wewe mwenyewe ujione kwamba unaweza hicho kitu. Kwenye hiyo chapter ya 8 amezungumzia kwamba getting started. Lakini pia bahati mbaya kwenye hichi kitabu hajatoa kwamba strategy labda skills au knowledge ambazo unatakiwa uwe nazo, lakini tu ametoa mitazamo kwenye jamii kwamba unaweza usisome ukafanikiwa, lakini pia unaweza ukasoma utafanikiwa.
Uwe nazo. Hajatuambia utafanikiwa vipi, ametuambia tu unaweza ukafanikiwa.
Kwa hiyo unaweza usisome ukafanikiwa. Kwa hiyo pia tusiwadharau wale ambao tu hawajasoma, lakini pia unaweza ukasoma usifanikiwe. Kufanikiwa pia ni kufanikiwa kupo kwenye mtazamo wa watu. Kuna mtu mwingine akimaliza tu la 7 kwake ni mafanikio. Kuna mwingine yani akimaliza form 3, form 4 anaona ni mafanikio. Kwa hiyo mafanikio pia yapo kwa mtu.
Nikushukuru sana Remiji kwa muda wako na kutupitisha katika uchambuzi wa kitabu kizuri kabisa cha Poor Dad Rich Dad. Kitabu hiki peke yake hakitoshi kukufanya wewe kuweza kufikia mafanikio yako. Hii inakushajiisha wewe kuendelea kutafuta maarifa mengine zaidi, kutafuta ujuzi mwingine zaidi ambao utaweza kuboresha nafasi yako wewe ya kuyafikia mafanikio. Kitabu kinaitwa Rich Dad Poor Dad. Kwa bahati nzuri ni kwamba hatujamaliza chapter zote, lakini tumekichambua kwa ujumla wake. Unaweza ukakitafuta ukasoma zaidi, lakini ukatafuta maarifa mengine ambayo yatakufanya ukawa bora zaidi. Langu jina ni Ali Mfaume, nilikuwa na Remiji katika uchambuzi wa kitabu katika kipindi chetu kizuri kabisa cha Maktaba ya Afrika. Mpaka wakati mwingine.
Je, una siri Abdallah baina yako na Allah? Je, na sadaka ya lillah aijua yeye Allah?
Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhabu Allah.